Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Karibu sana ndugu yangu unayenisikiliza na karibu katika simulizi mpya ambayo tunakwenda kuianza leo hii. Simulizi inaitwa Mwali Kinenyu. Karibu. Naitwa Kindu. Mimi ni Msonu. Katika kabila letu la Wasonu, mabinti hupelekwa unyago kama ilivyo kwa makabila mengi ya Kibantu ili kufunzwa kujitambua kama mwanamke katika majukumu yake yote ya kike, na huitwa mwali kama ilivyo kwa makabila mengi. 50% ya mafunzo anayopata mwali katika kabila letu ni namna ya kumstarehesha mwanaume, ikiaminika kuwa katika majukumu ya msingi ya mwanamke hapa duniani ni kumstarehesha mume. Katika mafunzo haya, kila mwali anapotoka hujaribiwa ili kuonwa ni namna gani mafunzo yameeleweka, na hili hufanywa na mtu maalum ambaye kimila anakuwa alifiwa na mkewe siku ya harusi. Yaani kwenye kabila letu mtu akifiwa na mkewe siku ya harusi, basi ni mwiko kuoa tena, na huingia katika jukumu kubwa la kimila la kupima uhodari wa wanamwali baada ya kupokea mafunzo kwa kushiriki tendo la ndoa. Mtu huyu maalum huitwa ng'ang'a. Ng'ang'a huitwa kila wanawali wanapohitimu unyago, na huandaliwa sherehe maalum kwa ajili ya zoezi hilo kufanyika. Ng'ang'a anapomaliza jukumu lake hutoa majibu kwa kutoa kipande kidogo cha kijiti kilichochongwa mithili ya funguo kwa mwali aliyeonekana kuwa vizuri zaidi katika masomo, yani mwali ambaye ameiva zaidi kwenye tendo la ndoa kuliko wenzie. Kijiti kile huitwa kinenyu, na kijiti kile hutolewa kwa siri. Hakuna yeyote anayejua ni mwali yupi alipewa kijiti isipokuwa ng'ang'a ambaye ndiye aliyemkabidhi mwali kijiti. Na mwali anayekuwa vizuri zaidi ambaye ndiye anayepewa kijiti huitwa mwali kinenyu. Mwali kinenyu akipewa kijiti na kujijua kuwa ni mwali kinenyu, basi kuanzia hapo hutambua rasmi kuwa yeye yupo vizuri sana kwenye tendo la ndoa, amekwiva, ni fundi, na hii huwa ni fahari ya siri kwake. Katika kabila letu kila mwanaume anatamani kuoa mwali kinenyu au japo kubahatika kushiriki naye tendo la ndoa. Ni ufahari mkubwa sana kwa mwanaume kubahatika kutembea na mwali kinenyu. Kimila zetu inaaminika ni baraka kubwa sana kwa yule mwanaume, na inaaminika pia husafisha nyota ya yule mwanaume, huongeza bahati kwake, na mizimu ya Kisonu humbariki mwanaume huyo. Ndiyo maana swala hili huwa siri kubwa sana, ili wanaume wasimjue mwali kinenyu, sababu wakimjua watamsumbua sana. Kabila letu ni miongoni mwa makabila makubwa sana nchini. Mila nyingi kwenye kabila letu zimefanikiwa kupuuzwa na kutupiliwa mbali, lakini mila hii ya mwali kinenyu imeendelea kuhuishwa na kutumiwa na watu wengi katika kabila letu. Mimi ni mwali kinenyu, lakini nimefanikiwa kuitunza siri hiyo kwa miaka mingi tangu nilipotoka unyago. Kinenyu changu nilikifunga kwenye shanga ambazo nazivaa kiunoni, hivyo ni ngumu kuonekana, labda mtu anione nikiwa sijavaa nguo. Mimi naishi mjini, nimeajiriwa katika kampuni kubwa sana nchini. Sasa siku moja niliingia ofisini kwa bosi wangu bila kugonga mlango, jambo ambalo nimekuwa nikilifanya mara kadhaa. Sasa siku hiyo nilipoingia, nikamkuta bosi wangu akiwa amesimama na mwanamke, huku yule mwanamke akiwa amemkunja tai kama anamkaba. Nilipoikuta ile hali, nilisimama kisha nikasema sorry, nikageuka kutaka kuondoka. Yule mwanamke akasema we, njoo, njoo. Nikasimama, nikageuka kumtazama. Akaniambia, huyu bosi wako au bwana yako? Unaingiaje ofisini kwa bosi wako bila hodi? Wewe ndio mke mwenzangu, sio? Kauli yake ile ikanifanya nikagundua kuwa yule ni mke wa bosi wangu. Kwa kuwa sikuwa nikimfahamu mkewe, nikaona busara ni kuondoka na kuwaachia ugomvi wao wamalizane wenyewe.
Nikapiga hatua nikawa na uelekea mlango ili nitoke. Yule mwanamke akanikimbilia, akaniwahi, akanivuta nguo kiunoni ili kunizuia nisitoke na kunirudisha ndani. Aliponivuta nikasikia kta. Kugeuka nikaona shanga zangu zimeanguka chini na kijiti changu cha kinenyu kimeanguka chini. Bosi wangu na mkewe wote kwa mshtuko na mshangao wakasema, "Kinenyu." Nikashtuka haraka, nikainama na kuokota shanga zangu na kinenyu changu, kisha nikapiga hatua kuondoka. Moja kwa moja nikaelekea chooni, nikaingia, nikajifungia mlango, nikajiambia siri yangu imefichuka kwa bosi wangu na mke wake. Nilishtuka kuona kuwa mke wa bosi wangu naye ni mtu wa kabila letu. Bosi wangu najua kuwa ni Msonu, na hilo lilikuwa ni miongoni mwa mambo yaliyonifanya nipate kazi kiurahisi. Nikajiuliza bosi wangu atalichukuliaje hilo jambo, mkewe je? Nikajiambia kwa vyovyote nitakuwa nimewaachia ugomvi mkubwa sana pale ofisini, sababu najua jinsi Mwali Kinenyu anavyowindwa na wanaume wa kabila letu, na ninajua ni jinsi gani mwanamke wa kabila letu anavyopata tabu akijua kama mumewe anafahamiana kinamna yoyote ile na mwanamke ambaye ni Mwali Kinenyu. Sababu kwa mwanaume wa Kisonu yupo radhi kugharamika kwa kiasi chochote kile ili tu alale na Mwali Kinenyu. Kimila inaaminika ni bahati na baraka kubwa kufanya hivyo. Inaaminika inang'aza nyota ya huyu mwanaume, lakini pia mwanaume anajua atastarehe sana kwa kuwa atakuwa amefanya tendo na fundi wa tendo. Basi nikawa nimekaa tu pale chooni nikitafakari na kujiuliza maswali ambayo sikupata majibu yake. Nikaziangalia vizuri shanga zangu, nikagundua hazifai tena kuvalika sababu zilikuwa zimekatika. Basi nikazitia kwenye mfuko wangu wa koti la suti nililokuwa nimevaa. Kisha kijiti changu cha kinenyu nikakitia kwenye sidiria, nikajiweka sawa tayari kwa kutoka mule chooni. Kabla sijatoka, nikasikia mlango wa chooni nilipokuwa ukigongwa kwa nguvu. Kisha nikasikia sauti ya mwanamke akiongea kilugha chetu, akaniambia, toka humo chooni, wewe si unajiona Mwali Kinenyu? Kwa hiyo ndio unaamua kutumia ujuzi na ufundi wako kulaghai waume za watu. Toka. Akawa anaongea huku anapaza zaidi sauti yake. Nikaona isiwe tabu, ngoja nitoke ili asije akanijazia watu akazidi kunifedhehesha pale ofisini. Nikafungua mlango wa choo nikatoka. Nilipotoka akaendelea kuongea Kisonu, akaniambia, hivi ulikuwa hujui kama bosi wako ana mke? Nikamwambia, dada, tuheshimiane. Mumeo ni mtu ninayemheshimu sana, naheshimiana naye sana. Kwanza umenifedhehesha sana kwa kile ulichonifanyia pale ofisini. Kuondoka kwangu pale ofisini haikumaanisha kuwa na kuogopa au nilishindwa kuendelea kubishana na wewe, lakini kwa jinsi ninavyomheshimu bosi wangu nisingeweza kuendelea kumwangalia pale baada ya yeye kujua kama mimi ni Mwali Kinenyu. Mke wa bosi wangu akaniambia, sikia, mimi sio mtoto mdogo, najua wewe mwanamke wa Kisonu, sio rahisi bosi wako awe Msonu halafu wewe ni Mwali Kinenyu, halafu usitumie hiyo fursa kujiweka katika mazingira mazuri kazini. Sasa nitakufundisha adabu. Mke wa bosi wangu akapiga hatua akatoka. Nikabaki nimesimama tu pale chooni. Nikajiambia, mbona balaa hili? Nikajiambia kwa vyovyote vile bosi wangu lazima atanitaka baada ya kujua kama mimi ni Mwali Kinenyu. Nikajiambia ofisi imesha kuwa chungu. Nikajiweka sawa, kisha nikapiga hatua nikaelekea ofisini kwangu. Nikaingia nikakaa kwenye kiti, nikashusha pumzi kama niliyechoka. Kabla sijaendelea na chochote, ghafla nikasikia simu ya mezani ya pale ofisini kwangu ikiita. Nikainua mkonga kupokea. Nikapokea, nikaweka sikioni kusikiliza. Kusikiliza ni bosi wangu. Akaniambia na kuomba ofisini, kisha akakata simu. Basi nikabaki nimekaa najiuliza naenda kumwangaliaje bosi wangu, sababu najua lazima atanitongoza tu.
Nikajiambia ngoja nijikaze, niende tu. Basi nikainuka nikaelekea ofisini kwa bosi wangu. Kufika bosi akaniongelesha Kisonu. Akaniambia mke wangu amekasirika sana, amekasirika mno. Najua hasira zake zinatokana na nini. Najua hasira zake zote zinatokana na kujua kuwa wewe ni mwali kinenyu. Kwa hiyo anafahamu fika utakuwa bora kuliko yeye, na anafahamu fika lazima nitahitaji kutembea na wewe. Na baada ya kujua kuwa kwa vyovyote mwanaume wa Kisonu kama mimi siwezi kukubali kuishia kujua kuwa wewe ni mwali kinenyu halafu ni nyamaze tu, ni ngumu. Sasa amesema hataki kukuona hapa ofisini, yani ni kufukuze kazi. Namuelewa, hata mimi ningekuwa ndiyo yeye nisingekuwa na amani kuona mume wangu ni boss wa mwanamke ambaye ni mwali kinenyu. Sasa itabidi nikufukuze kazi Kindu. Mwili wangu ukaishiwa nguvu kusikia maneno yale kutoka kwa bosi wangu. Nikashusha pumzi kwa mshtuko. Bosi wangu akaniambia usishtuke, nitakufukuza kazi, lakini nitaendelea kukulipa mshahara wako kama kawaida, na kufukuza ili tu kumridhisha mke wangu, sababu nisipofanya hivyo najua atakusumbua sana. Namjua mke wangu, kwa hiyo naomba ulielewe hili, mshahara wako upo pale pale. Nikamwambia nashukuru sana bosi, nashukuru mno, nimekuelewa. Nikainuka nikapiga hatua kutaka kuondoka. Bosi wangu akaniita kwa jina, Kindu. Nikasimama nikaitikia, lakini sikugeuka kumwangalia. Akaniambia mimi ni mwanaume wa Kisonu, unajua siwezi kujua kuwa wewe ni mwali kinenyu halafu iishie hivyo tu. Kindu, nitakupa chochote unachotaka, tafadhali naomba nionje ladha ya mwali kinenyu, sijawahi kuonja ladha hiyo tangu nizaliwe. Nikabaki kimya huku nikiwa nimeendelea kusimama kwa kumpa mgongo bosi wangu. Nikajiuliza nimjibu nini. Nikajiambia ngoja tu niondoke zangu. Kabla sijainua mguu kuondoka, nikasikia mlio wa message kwenye simu yangu na kwenye simu ya bosi wangu. Nikaangalia simu yangu, ni message kwenye group la WhatsApp la Wasonu tunaoishi jijini. Kuiangalia ilikuwa ni message inayosomeka, kuna binti anaitwa Kindu anafanya kazi kwa mume wangu, ni mwali kinenyu. Haya wanaume wa Kisonu, kazi kwenu, hizi baraka sitaki azipate mume wangu pekee. Bosi wangu akashtuka, akasema mke wangu hana akili kabisa, angalia alichokiandika kwenye group. Moyoni nikajiambia nimekwisha, huyu mwanamke amenitafutia balaa na wanaume wote wa Kisonu hapa mjini. Bila kuongea chochote, nikafungua mlango nikatoka, nikaelekea ofisini kwangu. Nilipofika, cha kwanza nikaleft kwenye grupu la Wasonu, kisha nikachukua baadhi ya vitu vyangu pale ofisini kwangu, nikapiga hatua nikaondoka zangu moja kwa moja nikaelekea nyumbani. Nilipofika nikawa nimekaa tu najiuliza itakuwaje. Wakati naendelea kujiuliza, simu yangu ikawa inapigwa sana na namba mpya tofauti tofauti. Sikupokea sababu nilijua tu kwa vyovyote watakuwa ni wanaume wa Kisonu wameanza usumbufu. Nikaanza kupokea message nyingi sana za WhatsApp kutoka kwa watu ninaowajua na nisiowajua, ambao wote ni wanaume wa Kisonu. Nikaanza kupokea message za wanawake wa Kisonu wakinipiga mikwala kuwa nisithubutu kutembea na wanaume zao. Nikaona simu inanichanganya, nikaizima simu yangu, nikaiweka pembeni. Nikawa nawaza nitawezaje kuhimili huu usumbufu, lakini mume wangu akirudi namuelezaje kuwa nimefukuzwa kazi? Nitamweleza ni sababu gani ya msingi iliyofanya nifukuzwe kazi. Mume wangu ni mwanaume wa kabila lingine, sio Msonu. Kwa miaka yote mitano niliyoishi naye kwenye ndoa hakuwahi kujua swala la mwali kinenyu, na wala sikuwahi kumweleza chochote. Lakini alikuwa akiuliza sana kuhusu kijiti changu cha kinenyu kila alipokiona kwenye shanga zangu kiunoni. Kila aliponiuliza nilikuwa nikimueleza tu kuwa ule ni urembo unaokaa kwenye shanga za wanawake wa Kisonu. Na kwa kuwa hakuwa aliyekuwa anajua kuwa mimi ni Mwali Kinenyu, hata dada zangu hawakuwa wakijua. Ilikuwa ni siri kubwa sana kwangu, sababu sikutaka usumbufu kutoka kwa wanaume wa Kisonu wenye kujua maana ya Mwali Kinenyu. Basi nikakaa mpaka mume wangu akarudi kutoka kazini. Nilifikiria sana namna ya kumweleza kuwa nimefukuzwa kazi, lakini ikashindikana. Nikashindwa kumweleza mume wangu kuwa nimefukuzwa kazi. Siku ile nikanyamaza, tukalala. Siku ikapita. Asubuhi ya siku iliyofuata nililazimika kutoka na mume wangu kwenye gari yake kwenda kazini kama ilivyo kawaida yetu. Mume wangu akanipeleka mpaka ofisini kwetu, akanishusha. Niliposhuka nikawasha simu yangu, kisha nikapiga hatua nikaingia ofisini. Nikaenda mpaka ofisini kwangu, nikachukua vitu vyangu vyote vilivyobaki, nikakusanya vitu vyangu vyote vilivyobaki pale ofisini kwangu. Wakati naendelea kukusanya, simu yangu ikawa inaendelea kuingia message nyingi sana. Bila kusoma, nikafuta message zote zilizotumwa na watu ambao namba zao sizijui. Nikakuta message mbili kutoka kwa bosi wangu. Moja ilikuwa ikisomeka, naomba ulifikirie jambo nililokueleza. Nipo tayari kugharamika kwa gharama yoyote ile, ili tu niionje ladha ya Mwali Kinenyu. Message ya pili ilikuwa ikisomeka, mke wangu atakusumbua tu, utembee na mimi au usitembee na mimi. Nikafuta zile message zote za bosi wangu, nikaweka simu yangu mfukoni, nikachukua vitu vyangu, nikapiga hatua, nikaenda nikawaaga baadhi ya wafanyakazi wenzangu kuwa nimefukuzwa kazi, hivyo hatutokuwa tena pamoja pale ofisini. Wengi walihoji sababu ya mimi kufukuzwa kazi, lakini sikuwaeleza ukweli. Nikawaambia ni maamuzi tu ya viongozi wa juu. Baada ya kueleza, sikutaka kuendelea kukaa sana pale ofisini, hivyo nikapiga hatua kutoka, kuondoka ili nirudi nyumbani kwangu. Nilipotoka nje ya jengo la ofisi, nikashtuka kuona gari mpya aina ya RAV4 new model ikiwa imepambwa kwa ribbon na maua, huku wasichana wawili wakiwa wamesimama na maua pembeni ya ile gari. Nikashangaa wale wasichana wakawa wanapiga hatua kunisogelea huku wakitabasamu. Nikawa nimesimama na washangaa. Wakanisogelea mpaka wakanikaribia. Yule mwenye maua akaninyoshea maua, akaniambia, Madam Kindu, mzigo wako na ile zawadi ni yako. Yule mwingine akainua funguo ya ile gari kunielekezea kama anayenikabidhi. Kwa mshangao nikawauliza, zawadi yangu kivipi? Yule binti mwenye funguo akaniambia, ndio zawadi yako, tumeagizwa tukukabidhi, mwenyewe amesema atawasiliana na wewe. Nikabaki nimepigwa na butwaa, nikasema haiwezekani, hapana, asanteni. Nikapiga hatua nikawakwepa na kutaka kuondoka. Hatua ya kwanza, ya pili, simu yangu ikaita. Nikaweka mizigo yangu chini, nikaitoa simu mfukoni kuangalia ni namba mpya. Nikabonyeza kitufe cha kupokea, nikapokea, nikaweka sikioni. Nilipoweka sikioni nikasikia sauti ya kiume ikisema, zawadi haikataliwi, ila kama huitaki basi wewe ipokee, halafu utajua pa kuipeleka. Kisha yule mtu akakata simu. Yule binti mwenye funguo akanisogelea, akaniwekea funguo ya gari kwenye mfuko wa koti langu la suti. Kisha akaniambia, maelekezo tuliyopewa ni tufanye tutakavyoweza, tuhakikishe tumekukabidhi funguo, wewe utaamua mwenyewe pa kulipeleka gari. Wale mabinti wakapiga hatua wakaondoka. Nikabaki nimesimama, funguo ipo mfukoni, maua yapo chini mbele ya miguu yangu, gari ipo mbele ya mlango mkubwa wa kutoka pale ofisini. Nikainama nikaokota yale maua, nikapiga hatua nikaisogelea gari, kisha nikamuita.